Point ni zaidi ya habari.
Mheshimiwa Naibu Spika, kwa kuwa serikali imekuwa ikitumia fedha nyingi kupeleka umeme kwenye makao makuu ya vijiji na hivyo kupelekea baadhi ya mitaa kukosa huduma ya umeme. Sasa swali langu ni lini serikali itaanza kupeleka umeme kwenye mitaa ya kata ya Bulyanhulu, kata ya Segese na kata ya Isaka, hivyo hivyo na kata ya Bulige?
Tulivyosema kwenye jibu la msingi, mitaa yote ambayo haijafikiwa na umeme katika mwaka wa fedha unaokuja, tunayo programu yetu ya densification 2B na 2C itahakikisha inafikisha umeme katika maeneo hayo kwa kadri ya upatikanaji wa fedha. Mheshimiwa Spika. Miradi ya REA 3 round 2 inaendelea katika hatua mbalimbali katika maeneo yetu. Kama ambavyo tumewahi kueleza hapa bungeni kwamba miradi ya REA 3 round 2 inazo hatua kadhaa za kufikia ili kuweza mradi kukamilika katika utekelezaji wake. Baada ya REA 3 round 2 kuisha, ninatoa maelezo ya serikali, hakuna kijiji kitakuwa hakijafikiwa na nishati ya umeme. Commitment ya serikali ni kuhakikisha kwamba katika awamu hii ya tatu mzunguko wa pili vijiji vyote Tanzania bara vinapata umeme. Kwa hiyo nimhakikishie Mheshimiwa mbunge kwamba eneo hilo pia litapata umeme.